Habari yako kiongozi?
Salama.
Naona umeniita saa hizi, kuna shida gani?
Nimekuita hapa kuna jambo moja. Mdogo wako ana mahusiano na jini.
Ha! Ana mahusiano na jini? Mdogo wangu huyu huyu au nani?
Huyo huyo ndio. Kwani una wadogo wangapi?
Lakini mkuu umejuaje?
Waniona mimi ni mtoto?
Ah,
Nimeangalia kwenye rada zangu, nimelitambua. Sasa nisikilize vizuri. Nadhani unatambua yafika kwamba nahitaji kafara yake.
Najua.
Na yeye ndio aliyebaki. Na unatambua kwamba ulitoa kafara wazazi wako, amebaki yeye. Sasa ukiacha huyo kiumbe akamchukua, utatoa kafara gani? Na kingine takiwa utambue, majini huwa ni viumbe vibaya kwetu sisi.
Kweli kabisa.
Na huwezi kuelewa kwamba wako pale kwa nia gani. Na ikiwa kama wako kwa nia mbaya, basi watamwangamiza kabla yetu sisi, tutakuwa tumekosa. Na kama wako kwa nia nzuri, basi watamlinda.
Kweli.
Kwa hiyo hivyo jitahidi kamuonye mdogo wako achane kabisa na yule kiumbe. Sawa?
Nimekuelewa. Yaani hapa mguu nautoka namfuata yeye. Anataka tusile nyama kwa sababu yake yeye. Hivi wewe unavyopenda nyama anataka ukose nyama. Na ile tunavyo, si unajua tena wachawi tunavyopenda nyama. Sawa. Ngoja mimi nimfuate.
Fanya haraka.
Sawa.
Hayapotea.
Sawa. Kaka. Kaka. Vipi?
Fresh.
Mbona umelala chini ya mti hapa? Kuna shida gani?
Nimekaa tu hapa nimepumzika.
Mimi najua shida ni wewe mwanamke wako yule. Ndio anakaa hapa na kuanzisha.
Mwanamke kivipi yani?
Kivipi? Kwani wewe hujui nazungumzia nini? Nisha kama yule mwanamke hakufai mdogo wangu. Wewe mbona uelewi?
Kwani unataka nini?
Sio nataka ni atakuletea matatizo yule. Hakufai hata kidogo yule mwanamke.
Achana mimi bwana.
Sio achana mimi mdogo wangu. Mimi naumia sana. Mama yuko wapi? Baba yuko wapi? Unataka naye kakuzike kama wale walivyokufa? Eh?
Ah, fresh tu. Bwana angalia maisha yangu. Achana na mimi, nenda kalale basi.
Sawa. Nikalale au sio? Sasa chochote kitachokukuta kwa yule mwanamke, eh bwana, utajua mwenyewe. Japokuwa anasema mchuma janga ula na kwao, lakini kwa mimi hapana. Maana uelewi. Kwani mtu gani? Afu unanikojolea macho kama mjusi vile.
Hata yako wewe, achana na mimi.
Wewe taila kweli.
Mwangalie kichwa kiko tu, akili hamna.
Kwani yule mwanamke ni nani bwana? Mbona sister anaonyesha kama vile anamjua? Alafu sasa siku ile na yule mshikaji naye kanizuia njia, ananiambia niachane na mkewe. Kwa hiyo inamaanisha ni kweli ni mke wa mtu yule. Hamna noma bwana. Najua ni maishaje ni wa kiume.
Umeniita?
Ndiyo mkuu.
Na taarifa yote mpya?
Ndiyo, taarifa ipo. Na taarifa yenyewe ni kwamba yule mtu ambaye ulituagiza twende tukamwangamize, mwacha Shaira yupo anafanya utaratibu. Kwa hiyo nadhani muda sio punde tutakupatia majibu ambayo ni yamekamilika.
Sawa, ongezeni kasi haraka iwezekanavyo. Na mke wangu asifahamu lolote kuhusu hili. Zingatiwe hilo. Ongezeni bidii tumpate. Awe amekufa au hai.
Sawa mkuu.
Mambo mrembo.
Mzima.
Ah, mimi mzima tu sijui.
Mimi mzima pia.
Mbona umesimama hapa juani sasa, shida ni?
Amna, nipo kwenye mishe zangu. Oh,
Jua dogo, jua lote hivi ni sio muda rafiki kusimama juani kama.
amna, kwangu nishakwambia kawaida.
Unatokea wapi?
Nimetokea huko
Wapi?
Magomeni.
Magomeni. Wow. Na huku umekuja kwa nani huku? Mbona amekuweka juani sana kabla ungetafuta kivuli nini ungepumzika?
Amna, kwa rafiki yangu.
Ya kwa nakaa mtaa huu?
Ndio.
Naweza kwa rafiki yako ni nani mtaa?
Anaitwa Pancho, ndo mwenyeji wangu wa mtaa huu.
Pancho. Wewe sija kusikia hilo jina. Na mimi mwenyeji sana mtaa huu, yani pote, yani kama vile mtaa nimeweka kiganjani.
Hata mimi mwenyewe si mwenyeji huko.
Okay fine, haina shida. Unaweza kunisaidia namba yako ya simu kidogo? Tutaongea baadaye mradi.
Sina simu bahati mbaya kakaangu.
Kwa nini sasa mtoto mzuri kama wewe sasa?
Hamna, sina tu.
Kwa nini sasa nikitaka kupata na kupata? Sasa hata wewe Pancho mwenyewe pia sijamfahamu bado.
Unaweza ukaniachia namba yako kama utahitaji.
Sasa nitakupaje namba wakati wewe una simu unaandika hivi?
Wewe unahitaji maelezo ya namba bila simu au unataka uniachie namba?
Okay fine, haina shida. Basi ngoja nikutaje.
Haya, taja.
06 5. Hiyo ndo namba.
Okay, thank you.
Asante. Bye basi.
Haya, poa.
Poa.